Mambo vipi, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Ni muda mwingine tena sisi tunakuletea zile habari ambazo zina trend ama zinasumbua huko kwenye mitandao ya kijamii. Yes, as we know that kumekuwa I know sijui nianzie wapi, yani mpaka nashindwa nianzie wapi kukupa hizi habari. Okay, we know that today is Simba Day. Ndiyo siku ambayo Simba wanatambulisha wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika msimu huu wa usajili ambao watakuwa nao katika mashindano yote ya msimu ujao, kwa maana mashindano ya CAF Champions League, lakini pia mashindano ya NBC Premier League. So kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa tayari, lakini kuna wengine ambao wamesajiliwa lakini hawajatambulishwa. Ikumbukwe tu kwamba Simba Sports Club walitambulisha wachezaji baadhi, wakiwemo wachezaji wa ndani, lakini pia wachezaji ambao walitoka nje. Japo kikosi ambacho Simba walitambulisha ama wachezaji ambao waliwatambulisha, baadhi ya watu walibeza kwamba wana uwezo wao ni wa kawaida sana. Kwa hiyo wakawa wanaibeza Simba kwamba kwa sababu Simba imefanya usajili huo, basi huenda kwenye mashindano ya CAF Champions League wakatoka katika hatua za awali au wasibebe tena kombe la NBC Premier League kama ambavyo wamekosa kubeba kwa miaka 5 mfululizo. So kutokana na maneno hayo ambayo watu wamekuwa wakizungumza, basi uongozi wa Simba ukakaa chini ukasema no, we have to do something. So unaambiwa Simba Sports Club wamesajili wachezaji takribani sita ambao ni wapya ambao wanategemewa kutambulishwa siku ya leo katika hizi sherehe za Simba Day ambao pengine itabaki kama mshangao kwa baadhi ya watu ambao hawakutegemea. Ikumbukwe tu kwamba Simba Sports Club hawajafanya ama hawajatambulisha, of course hawajatambulisha mchezaji takriban wiki moja na zaidi sasa. Wapo kimya. Watani zao wa jadi Young Africans wanatangaza, lakini wao Simba Sports Club wapo kimya, yani ezifu hawapo. Lakini ukimya siku zote huwa una maana kubwa sana. So kila mtu anategemea leo kuona kwamba Simba Sports Club watakuja na nini, ama hiyo big surprise ambayo wanaizungumzia itakuwa na nini leo. Je, surprise itakuwa na wachezaji ambao mashabiki wa Simba wanawataka? Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi, wachezaji wengi wakihusishwa na klabu ya Simba, mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, lakini pia mchezaji kama Faisal Salum Abdallah Fei Toto, lakini pia mchezaji kama Percy Tau Moz, huyu mchezaji wa zamani wa Al Hilal na raia wa Afrika Kusini. Hawa ni baadhi ya wachezaji tu ambao wametrend sana wakihusishwa na klabu hii ya Simba. So sio hao tu peke yao, kuna wengine tu ambao walikuwa wanahusishwa kujiunga na klabu hii ya Simba, lakini we don't know kwamba tayari wamesajiliwa au la. Tusubiri siku ama muda. So siku sasa hivi ni muda tu, just hours. Yamebaki masaa tu kuelekea katika utambulisho huo ambao sherehe sasa hivi zimeshaanza huko uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo kinachobaki ni mashabiki wanasubiri kuona hiyo surprise ambayo wanaambiwa kwamba kuna surprise ambayo watatambulishwa. So imani yangu ni kwamba Simba Sports Club ni klabu kubwa. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamefanya usajili mkubwa kuongeza nguvu ili kuleta ushindani mkubwa katika ligi yetu ya NBC Premier League, lakini katika mashindano yale ya CAF Champions League. Kumbukwe tu kwamba mwamba ama legend wa CAF Champions League Al Ahly msimu huu hayupo kwenye mashindano, yupo nje ya mashindano. Kwa hiyo timu yeyote ina nafasi ya kushinda ama ina nafasi ya kwenda hata fainali. Kwa hiyo kutokana na nafasi hiyo ambayo imepatikana, Simba Sports Club lazima waitumie, kwa matumaini yangu kwamba lazima waitumie nafasi hiyo kwenda mbali. Kumbuke tu kwamba Simba ni klabu ambayo inatokea Tanzania, lakini imekuwa ikifanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League takriban misimu 7 sasa. Simba ni klabu ambayo ilikuwa ikifanya makubwa ambayo kila mtu hakutegemea. Imeshiriki michuano ya CAF Champions League, lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya shirikisho, lakini mchango wao umekuwa ni mkubwa sana na uwezo wao umeonekana kuwa mkubwa sana, na kwa hiyo ili waweze kufanya vizuri zaidi wanahitaji kufanya usajili mkubwa ambao utasaidia kuongeza nguvu, lakini pia usajili wa wachezaji ambao wenye viwango vya hali ya juu. So baada ya tetesi kuwa ni nyingi sana, maneno kuwa mengi, Simba Sports Club wameamua kukaa kimya. So leo wanakuja na kitu kizito, wanakuja na kitu kizito leo siku ya Simba Day. Leo ndio siku ambayo watu watafent, you go faint. Watu watazimia kutokana na usajili ambao Simba watatambulishwa. Watawashok. Simba wanakuambia tutawashok. Kwa hiyo muda si mrefu tutashuhudia wachezaji hao ambao watatambulishwa, lakini mimi nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usiweze kupitwa na habari yoyote ambayo sisi tunakuandalia. Lakini nikuombe tu siku ya leo kaa karibu na chaneli hii, kwa maana hapa ndio siku ambayo utapata mwendelezo ama utapata kila update yote ambayo itakuwa inatokea ama ina happen pale katika uwanja wa Uhuru kwenye sherehe za Simba Day. Bye bye, tukutane wakati mwingine.